Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ile ya 3 na mstari wake wa kwanza na kushuka nao.
Yeah. Ndio.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza na kushuka nao. Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Amen. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Nukta. Mstari wake wa pili. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Mkato.
Asiyelaumika.
Amen.
Ndio.
Mume wa mke mmoja.
Mume wa mke mmoja.
Mkato. Mwenye kiasi.
Mwenye kiasi.
Mkato. Na busara. Mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Nukta mkato.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amina.
Timotheo anapewa maelekezo ya kwamba chagua kazi ya kumtumikia Mungu ni fungu jema, lakini kazi hii inakuja na masharti kwamba ukichagua kazi ya uaskofu unatakiwa kuwa mtu usiyelaumiwa, wala usiwe na wake wengi, uwe na mke mmoja mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Huyu ni askofu ambaye ni kiongozi wetu, amewekewa utaratibu na sifa ambazo anatakiwa kuwa nazo.
Amen. Amen.
Kama kiongozi akipewa sifa hizi, maana yake wale anaowaongoza nao wanatakiwa warithi zile sifa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Warithi zile sifa ambayo kiongozi ameambiwa apewe.
Amen.
Kwa sababu kabla hujawafundisha watu, kwanza kiongozi aandaliwe, ili yeye akishakaa sawa ndipo anaweza kufundisha watu wake.
Amen.
Awe mtaratibu, awe mtu mwenye kukaribisha, awe na uwezo wa kufundisha, awe mume wa mke mmoja.
Amina. Amen.
Kwa hiyo sio swala tu la askofu, ni swala la kanisa.
Amen.
Kwa sababu askofu ndio kichwa cha kanisa, ndio kiongozi wa kanisa, wa huduma.
Amina. Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Kama askofu ndio kiongozi wa huduma, maana yake anapopewa zile sifa na wasaidizi wake na watumishi na waumini wanatakiwa kuwa nazo pamoja kama za kwake anazopewa.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Sawa sio sawa?
Sawa.
Sawa sio sawa?
Sawa.
Kwa sababu neno la Mungu haliwezi likambana askofu peke yake, alafu sisi waumini tuwe na maisha ya ajabu ajabu.
Eh.
Lazima na sisi tuwe na moyo wa ukarimu, tuwe na watu wa utaratibu, watu watulivu, watu wa mke mmoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wa mke mmoja.
Amina.
Kwenye Agano la Kale walikuwa wanachukua wake wengi
Amina.
na hawakupata lile onyo la kuwaeleza matokeo yake.
Amina.
Kimwangalia Daudi alipitia wake wengi.
Amen.
Kimwangalia Sulemani naye akawa mtoto wake akarithi kile kile cha baba yake.
Amina.
Ndio maana nakwambia leo kama askofu akiwa na mke mmoja, manake watoto na sisi tunarithi kile kile cha askofu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sulemani alirithi utaratibu wa baba yake Daudi. Daudi alikuwa na wake wengi, lakini Daudi alikuwa na moyo tofauti na Sulemani.
Amen. Amen.
Sulemani moyo wake wale wanawake aliowaoa wakambadilisha moyo wake, ndivyo maandiko yanavyotuambia.
Amen.
Kuna watu wa aina mbili, mioyo, watu wenye mioyo tofauti. Kuna wengine ni rahisi kuwabadilisha mioyo yao, na kuna wengine wana mioyo migumu.
Amen.
Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Hata mtu tu unayeongea naye, hata mtu tu unayemshuhudia, kumwambia kwa habari za Mungu.
Amina.
Wainjilisti hapa wanajua kazi yao, jinsi wanakutana na watu wa aina tofauti kutokana na mioyo walionayo.
Amina.
Mwingine ni rahisi kumgeuza moyo wake akakufuata kuja kwa Yesu.
Amen. Amen.
Mwingine yeye akinyoka hivi, yeye ni waganga, ni waganga tu, hata ufanyeje.
Eh.
Hata umwambieje, moyo wake ni kwa waganga mwanzo mwisho. Hata uruke sarakasi za namna gani, kutokana na moyo wa mtu. Haleluya, haleluya. Maandiko anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Amen. Ndiyo.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa sababu moyo wako ndipo Mungu wako anapokaa.
Amen.
Moyo wako ndipo wanaweza wakakugeuza wakakupeleka kwa shetani ndani ya dakika moja. Na miongoni mwa mbinu ambazo adui anatumia ni kwenye ndoa.
Amen.
Anatumia utaratibu wa kukuunganisha na wake wa kipagani au waume wa kipagani.
Amina. Amen.
Nia na madhumuni ni kukugeuza moyo wako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Njia pekee, njia ya haraka kukugeuza moyo ni watu unaoingia nao kwenye maagano ya kindoa.
Yes. Amina.
Aidha mmeshaoana au bado umeingia kwenye mahusiano, tayari moyo wako umeanza kutekwa.
Amina.
Kwa hiyo chunga moyo. Unapokuchunga moyo, miongoni mwa hatua za kuchunga moyo ni watu unaohusiana nao.
Amen.
Kwa sababu wale watu ndio wanapata access ya kuugusa moyo wako.
Yes. Amina.
Marafiki wa karibu, kampani unayokuwa nayo, wale wote wanadili na moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chunga sana nani una associate naye.
Yes.
Nani unaweka naye vikao, nani unapanga naye mipango, nani unataka akusaidie, nani unamsaidia.
Amen.
Kwa sababu wale wote kinachowindwa ni moyo wako.
Amen.
Kwa sababu moyo wakitaka kuweka miungu wanatafuta vinyago kukiweka kwenye moyo wako.
Amina.
Tafuta kipeperushi kinachosema vinyago, moyo wenye vinyago.
Amen.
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 Ni kwa somo la hatari sana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba askofu ameambiwa awe mume wa mke mmoja. Lakini cha ajabu sasa hivi mke wa ndoa anaweza kuwa mmoja, lakini katika ulimwengu wa roho watu wameunganishwa na wake wengi.
Amen.
Kama Sulemani alikuwa na wake 700, unaweza ukaimagine kama kila mke anakuja na Mungu na miungu ya kwao, maana Sulemani alikuwa na miungu kadha wa kadha.
Amina.
Tuende kusoma kwa habari ya moyo katika kitabu cha Mithali 31 mstari wa 11. Mithali 31 mstari wa 11.
Amen. Kitabu cha Mithali sura yake ya 31 na mstari wake wa 11.
Ndio.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Moyo wa mumewe humwamini mkato, wala hatakosa kupata mapato. Nukta.
Moyo wa mumewe humwamini. Manake hapa tunazungumza mwanamke. Ukishaolewa tu moyo wa mume wako unahamia kwako.
Amen.
Chochote unachomwambia ndicho anachokifanya.
Amen.
Sasa ukiona jamaa moyo wake haujaamini kwako, ujue hapo bado umekalia kuti kavu.
Amen.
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 Kama moyo wake haujakuamini, hauna uwezo wa kumgeuza moyo.
Amen.
Watu wengine wanaangalia chini. Hauna uhakika na moyo wa jamaa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kinachowindwa ni moyo.
Amen.
Ili muweze kupanga mipango ikapangika, lazima moyo ukuamini.
Yes. Amen.
Bila moyo kukuamini mtakuwa mnaishi kama wapangaji mle ndani.
Amen.
Mnapishana kama baiskeli.
Amina.
Kama maroli ma semitrela ya mkoani. Yanapungiana tu, yanapigiana tu ni pipi. Hiyo inaenda inapeleka mzigo Zambia, ingine inaleta Dar es Salaam.
Amen.
Hapo moyo bado haujakuamini.
Amina.
Lakini moyo ukikuamini mambo mengi yatafanyika.
Amen.
Hata Mungu wako ataambatana naye. Ndio maana Bwana alivyomuumba Adam na Hawa alisema vivyo hivyo mwanamume ataachana na baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen. Amina.
Mwili mmoja manake ni moyo umeunganishwa.
Amen.
Manake mipango imeunganishwa.
Amina.
Manake imani zimeunganishwa.
Amina.
Watakuwa mwili mmoja.
Amina.
Hapo ni kipindi cha uumbaji, wakati Bwana anamtengenezea Adamu msaidizi.
Yes.
Akamtengenezea mkewe, naye wakaunganishwa wakawa mwili mmoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama una wake wengi, manake mwili wako una miili mingapi sasa kimahesabu? Wewe una wake wengi.
Amen.
Na kila mtu mwili wako umeunganishwa naye, umekuwa mmoja kule.
Amina.
Kwa hiyo Sulemani alikuwa na miili 800, 1000. Na wakati huo Mungu anautaka huo mwili akae humo, na anasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Wakati wewe mwili wako una belong to miili mingine buku.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu akae kwenye mwili upi miongoni mwa ile 1000?
Amen.
Unampa Bwana mtihani.
Amen.
Unampa Bwana tabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Inatakiwa mwili mmoja, mke mmoja, mume mmoja, ndipo mnaungana.
Amina.
Labda tuone tofauti kati ya Daudi na Sulemani katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Hawa ni wafalme malejendi. Miongoni mwa wafalme malejendi kabisa ni Daudi na Sulemani. Sasa tuangalie tofauti yao, jinsi walivyoitunza mioyo yao.
Amen.
Na tunamjua Daudi ya kwamba alikuwa ni miongoni mwa watumishi waliokuwa wepesi sana katika kulinda moyo wake.
Amina.
Akitenda dhambi alikuwa ni mbio mbio anarudi kwa Mungu kwenda kunyoosha.
Amen.
Kwenda kujirudi.
Amina.
Hawezi akaacha moyo wake ukabaki nje ama ukatumika.
Amen.
Na hatujaona eneo lolote ambapo linasema ya kwamba Daudi alijenga madhabahu za miungu mingine.
Amina.
Pamoja na kwamba alikuwa na wake wengi, lakini moyo wake aliweka kwa Bwana.
Amina.
Kuna tofauti. Sasa usije ukadhani kwamba wewe utapata neema kama ya Daudi.
Amina.
Pamoja na vituko vyote alivyovifanya, moyo wake hawakuweza kuugeuza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini mwenzangu na mimi Sulemani, lover boy, yeye akipenda amependa.
Amen.
Anajimaliza.
Amen.
Anahamia.
Amen.
Anaanguka kabisa.
Amen.
Anakufa, anazimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jiangalie wewe ni Sulemani au ni Daudi.
Amina.
Tusome.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11 na mstari wake wa kwanza na kuendelea. Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni.
Akawapenda wanawake wengi wageni.
Amen. Mkato. Pamoja na binti yake Farao. Mkato.
Kaanza na mtoto wa Farao.
Amen.
Kwa hiyo anapenda Mabinti wa familia za kichawi.
Amen.
Tofauti kati yake na Daudi, Daudi aliwapenda watu wa kwao.
Amen.
Yeye akaanza kupenda mabinti wa kichawi, mabinti wa Farao.
Amen.
Ehe. Na wengine wa wapi?
Amen. Taendelea.
Ndio.
Wanawake wa Moabi mkato, na Waamoni mkato, na Waedomi mkato, na Wasidoni mkato, na Wahiti mkato.
Wa Moabu, wa Amori, ndio, na Waedomi, ndio, na Wasidoni, ndio, na Wahiti, ndio.
Mstari wake wa pili.
Ehe.
Na mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli mkato, msiingie kwao mkato, wala wasiingie kwenu nukta mkato.
Kwa hiyo yeye akanadili na wale ambao wamekatazwa.
Amen.
Yale Mungu aliyosema msiingie kwao wala wasiingie kwenu, yeye ndo hao anawapenda.
Amen.
Na wapo watu hapa, yeye kila akipata mchumba ni mpagani.
Amen.
Yaani kila akipenda mtu, baada ya kumpeleleza peleleza anakuja kugundua kumbe ni mpagani, hana dini,
Amen. Amen.
madhabahu ya ajabu ajabu.
Amen.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kishaona hivyo ujue wamekuseti katika mnyororo wao, na leo ndo tumekuja hapa ili kunyoosha, ili kutengeneza.
Pameni. Ndio.
Haleluya.
Pameni.
Yaani kuna watu wenyewe kila akigeuka hivi akigeukia huku, akija kuuliza wewe dini gani, hapo tayari ashazama, moyo ashaupeleka.
Amina. Hey.
Amen.
Ndio anakuja kugundua, kwa sababu anashindwa kumuuliza siku ya kwanza.
Amen. Ehe.
Inabidi kwanza uvute vute muda kidogo.
Amen.
Unapovuta muda ndipo unavyozidi kutekwa. Fumba na kufumbua, umeingia cha kike.
Amen.
Unakuja kulalamika kwa kuhani, kwani mbona hivi mimi? Manake umesetiwa katika utaratibu wa Kisulemani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kweli si kweli? Yapo au hayapo?
Yapo.
Kila unayekutana naye hapendi maombi.
Amen.
Hana tabia njema, ni mpole. Anajua kutunza. Ukiomba hiki tu amekupa, kabla hata hujaomba vingine ushapewa. Lakini ukimwambia swala la maombi anaruka futi 400.
Amen.
Mwambia niache Bwana na imani yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ujue hapo ni pa kukimbia mbio, yani kimbia haraka sana.
Amina.
Achana napo. Hilo ni shimo.
Amen.
Huo ni mtego.
Amina.
Hebu tuendelee kidogo.
Nitaendelea. Kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu.
Mungu alishamwambia kwamba hayo makabila, watu wa namna hiyo msiingie kwao wala usiwapende.
Amen. Amen. Ndio. Ameni.
Wanachotarget ni mioyo yenu, wataigeuza mioyo yenu.
Ameni. Amen.
Mungu alishampa warning, lakini Sulemani sikio la kufa alisikii dawa, ndio anawachagua hao hao.
Amen. Amen.
Wewe umeolewa upande gani? Mbona umekaa kama unataka kukimbia?
Amina.
Ehe.
Amen.
Ndio.
Kuifata miungu yao.
Lazima wageuze mioyo yenu ili kuifata miungu yao.
Amen.
Ehe.
Mstari wa pili nitaendelea.
Endelea.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda.
Akaambatana nao kwa kuwapenda.
Nukta.
Ndio.
Mstari wake wa tatu.
Watatu.
Akawa na wake 700.
700.
Amen.
Ehe.
Binti za kifalme
Hiyo wote ni binti za kifalme, matawi ya juu.
Amen. Amen.
Alikuwa anadili na wa high class.
Amen.
Achukui chukui tu. Hajui kwamba hao ndio wenye miungu.
Amen.
Bora hata angeenda Uswahilini.
Amen.
Daudi alikuwa anadili na wa Uswahilini.
Amen.
Sulemani akawa anatafuta wale wa matawi, binti za kifalme.
Amen.
Anaona amepata, kumbe amepatikana.
Kweli.
Si ndio hivyo maandiko anasema, ukisoma ile Wafalme wa Kwanza 1:1 utaona habari ya Daudi.
Amen. Amen.
Yeye walikuwa wanamtafutia tu maeneo ya bichi bichi huko wapi, wanamletea.
Amen.
Mtoto wake akaona kama amenogewa, yeye akasema mimi nadili na mabinti wa kifalme.
Amen.
Tuone kilichomkuta.
Amen.
Ndio.
Mstari wake wa 3 nitaendelea.
Endelea mtumishi.
Na masuria 300 nukta mkato.
Masuria 300 Ndio.
Na wakeze wa kumgeuza moyo.
Waka soma vizuri hapo.
Amen.
Wakeze
wakamgeuza moyo.
Wakamgeuza moyo.
Amen.
Ndio.
Mstari wake wa 4. Maana ikawa mkato, Sulemani alipokuwa mzee, mkato, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine.
Ndio.
Wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana.
Ndio.
Mkato, Mungu wake, mkato, kama moyo wa Daudi baba yake. Nukta.
Umeona hapo?
Amen.
Maana moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana kama moyo wa Daudi baba yake.
Amen. Amen.
Baba yake alikuwa na moyo wa tofauti.
Ndio.
Alikuwa amekomaa kiroho.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa habadilishwi kirahisi.
Ni kweli.
Hata ukimshuhudia umpeleke kwa mganga hakuelewi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ruka sarakasi zote umshuhudie, twende huku, anakuangalia tu.
Amen.
Lakini wakamgeuza moyo wa Sulemani. Kitendo cha kuhusiana nao tayari moyo umeanza kugeuzwa.
Amen.
Kwa hiyo kitu muhimu, chunga sana moyo wako.
Amen.
Angalia sana moyo wako.
Amen.
Hata marafiki tu unaokuwa nao wanaweza kukugeuza moyo.
Amen.
Hata majirani unaokuwa nao karibu, kampani yako inaweza kukugeuza moyo wako ikakupeleka mahali pasipostahili, kwenye miungu mingine.
Amen. Ndio.
Ukajikuta umeacha Mungu wa kweli unafuata miungu bandia.
Amen.
Kwa sababu ya watu unaoassociate nao.
Amen.
Kazi yao Mungu, shetani hawezi akakunasa bila kukuletea wajumbe.
Amen.
Lazima akutafutie mjumbe ambaye atakuwa karibu na wewe na atakushuhudia kwamba twende sehemu fulani, utaenda.
Amen.
Leo Mungu akurudishe katika nyumba yake.
Amen.
Bwana akukomboe katika familia yake. Akutoe katika mahali ulipopelekwa, akurudishe kwa Bwana.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wake wa 5 nitaendelea.
Ndio.
Kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashtorethi.
Miungu hiyo.
Amen.
Ndio.
Mungu mke wa Sidoni.
Ndio.
Na Milkomu.
Ndio.
Mkato, chukizo la Waamoni. Nukta.
Kumbe alikuwa ametupiwa kitu kinachoitwa Mungu mke. Ndio maana akajikuta anaoaoa sana. Tuendelee.
Mstari wake wa 6 nitaendelea.
Endelea msomaji.
Sulemani akafanya yaliyo mabaya.
Yaliyo mabaya Yaani alianza tu vizuri, lakini baada ya kuunganishwa na miungu mingine akaanza kufanya yaliyo mabaya machoni kwa Bwana.
machoni pa Bwana. Amen. Mstari wake wa 6 nitaendelea.
Endelea tu.
Wala kumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake.
Tuendelee.
Mstari wake wa 7. Suleimani akamjengea Kemoshi mkato, chukizo la Moabi mkato, mahali pa juu mkato, katika mlima uliokabili Yerusalemu mkato, na Moleki Chukizo la wana wa Amoni.
Ndio. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba aliyejenga hekalu alikuwa ni Sulemani.
Amen.
Hekalu la Bwana. Amen.
Amen.
Wakati Daudi alipojaribu kujenga hekalu alishindwa kujenga kwa sababu Bwana alimwambia, wewe umekuwa mtu wa vita.
Amen.
Umekuwa mtu wa vita sana, mikono yako imejaa damu. Lakini nitaweka kibali hiki kwa mtoto wako, atanijengea hekalu.
Yes. Amina.
Kwa hiyo Sulemani alipata kibali cha kumjengea Mungu hekalu na kuweka madhabahu.
Amen.
Lakini walipomgeuza moyo wake, akaanza kujenga pia madhabahu za miungu ya kishetani.
Yes. Amina.
Kwa hiyo alikuwa anasali kwa Mungu wa kweli.
Amina.
Na vile vile anaenda kwa miungu ya uongo ya wake zake.
Amen. Amina.
Kwa hiyo akawa ni mtu wa kujichanganya.
Yes.
Ni mtu wa kujivuruga.
Amina.
Kwa sababu kama tulivyoona ya kwamba mwili, kwa hiyo akawa na miili 1000.
Amina.
Leo yuko madhabahuni hapa, kesho yuko juu ya mlima, kesho yuko chini ya mahandaki.
Amen.
Kwa hiyo jiangalie kama we ni mtu wa kujichanganya, kama we ni mtu wa kupima kwa Mungu alafu baada ya hapo unaenda kujisaidia sehemu nyingine. Kwa maana Waswahili wanasemaga jisaidie na wewe usaidiwe, jiongeze.
Amen.
Kama huyu Sulemani alikuwa mtu wa kujiongeza. Na kuna watu hapa wanajiongeza hapa, mimi natoa kijasho, tunaomba na wanabubujika kweli kweli, Roho Mtakatifu anawashukia. Lakini akiondoka asubuhi tena huyo amebeba kimkoba chake anaenda kwenye milima.
Amen.
Sasa utajuaje huyo mtoto ametoka wapi?
Amina.
Utajuaje hiyo baraka imetoka kwa Mungu yupi?
Amina.
Acha kujichanganya.
Amen.
Acha kuchanganya madhabahu.
Amina.
Hausemi amina umekasirika.
Amina.
Hausemi amina umeninunia.
Amen.
Hausemi amina tunapambana na Mungu wako.
Amen.
Leo kama una miungu mingine, madhabahu yao inaenda kupasuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Sema amina tena mbele za Bwana.
Amen.
Sema amina mbele za Jesus only.
Amina.
Hakuna kujichanganya.
Yes.
Kama ni Mungu ni Mungu mmoja, kanisa moja, imani moja, jina moja.
Moja, moja, moja,
Haleluya. Tuendelee, kuna ujumbe hapo.
Amen. Mstari wake wa 8 nitaendelea.
Endelea.
Na kadhalika. Ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni.
Yaani hadi miungu mwenyewe mwandishi wa Biblia amechoka, akaamua kuandika na kadhalika. Yaani miungu ni mingi. Na kadhalika maana yake nini?
Vingi.
Na kuendelea, si ndio?
Amen.
Etc. Etc.
Amen.
Miungu hiyo. Kuna watu wana miungu humu na kadhalika. Yesu atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen.
Ndio.
Waliofukiza uvumba.
Walifukiza uvumba.
Amen.
Ehe.
Wakawatolea miungu yao dhabihu.
Ndio.
Nukta. Mstari wake wa 9.
Wa 9 unasemaje?
Basi Bwana akamghadhibikia Suleimani kwa sababu moyo wake umegeuka.
Moyo wake umegeuka, Bwana akaghadhibika.
Amen.
Yes.
Naye amemwacha Bwana.
Ndio.
Mkato Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Nukta. Mstari wake wa 10. Akamwamuru katika habari ya jambo lililo hilo asio. Tarudi tena. Mstari wake wa 10. Akamwamuru katika habari ya jambo lilo hilo asifuate miungu mingine. Nukta mkato. Lakini yeye akuyashika aliyoyaamuru Bwana. Nukta.
Yaani Bwana alimtokea mara ngapi? Mara mbili, uso kwa uso na Mungu. Lakini bado mwanaume ashatekwa na wanawake.
Moyo wake ameshaubwaga huko.
Amen.
Hasikii, haambiwi.
Amen.
Kuna watu hata watokewe na Mungu live hawatosikia.
Amen.
Sasa wewe umesimama tu mtumishi unahubiri, utamuweza huyo mtu?
Hapana.
Hey, kuna watu wengine wanakuja kanisani lakini akitoka hapo anarudi tena kwa babu. Tunahubiri, tunafundisha, lakini akitoka hapo anakusikiliza, vinaingia huku vinatokea huku. Sulemani alitokewa na Mungu mara mbili.
Amen.
Lakini wapi?
Amen.
Kwanza naomba wewe ambaye bado unajichanganya, wala asikutokee Mungu, akutokee tu malaika.
Amen. Amen.
Akupige mkwala.
Amen.
Wewe mwenyewe utakuja kunisimulia hapa. Kwani naomba unisamee, umenikosea nini? Nikusamee nini? Na unajua kuna sehemu naendaga, lakini jana nimekutana na kiumbe cha ajabu.
Amen.
Na utakutana nacho pale, yaani unapotaka kumalizia tu kuingia kwenye kona ya kuingia mtaa wa yule mganga, ndio hapo hapo utakapokutana na hicho kiumbe.
Amen.
Na kitakuongelesha.
Amen.
Na kitakwambia mimi ni malaika wa Bwana. Unaenda wapi?
Wapi?
Acha hizo.
Ndio.
Wewe ona kama sinema tu, muulize Sulemani kilichomkuta.
Amen.
Sio sinema, haya mambo yapo kwenye Biblia, ni lazima uyafuatilie. Hebu tuendelee kidogo.
Amen. Mstari wake wa 11.
11 unasemaje?
Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleimani, kwa kuwa umefanya hayo,
Ehe. Kwa kuwa umefanya haya, ndio,
mkato, wala hukuyashika maagano yangu,
hukuyashika maagano yangu, ndio,
mkato, na sheria zangu nilizokuamuru,
na sheria zangu nilizokuamuru, Ndio,
Amen. Hakika nitaulalua ufalme
nitaurarua ufalme wako
usiwe wako,
usiwe wako,
nami nitampa mtumishi wako.
Nitampa mtumishi wako.
Amen.
Unaona mambo yanaanza kumharibikia rafiki yetu Sulemani.
Amen.
Yaani yeye ni mfalme, lakini Mungu anamwambia wewe kwa sababu hujatii, ninaenda kuurarua ufalme wako usiwe wako tena. Nitampa mtumishi wako. Yaani ambaye alikuwa ni mtumwa kwenye nyumba yako ndiye atakayekuwa mfalme badala yako wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vinapinduka kwenye maisha yetu ni kwa sababu hatumtii Bwana.
Yes.
Hatusikii sauti yake.
Amina.
Lakini ukaisikia sauti yake na ukatenda sambamba na vile anavyokuambia, hakika ufalme wako utaulinda.
Amen. Yes. Amina.
Hakika baraka yako utailinda.
Amen.
Hakika neema aliyokupa Bwana haitaibiwa na mtu yoyote.
Ndio. Amen.
Haitachukuliwa na mtu yoyote.
Amina.
Zipo baraka za kimungu juu yetu ambazo tumepewa, ambazo tumebarikiwa kwazo.
Yes. Amina. Yes.
Shetani hana kibali ya kugusa wala kuchezea.
Hana. Yes.
Natamka kwa jina la Yesu, huyo adui aliyejipanga kukuibia hataweza, kwa sababu utamtii Bwana, kwa sababu utasikia sauti ya Bwana, kwa sababu utasimama katika Bwana, na yeye atalinda ufalme wako.
Yes. Yes. Amina. Ndio. Amina. Yes. Amina.
Tunapozungumza kwa habari ya ufalme, nazungumza kwa habari ya ndoa, nazungumza kwa habari ya baraka, nazungumza kwa habari ya uchumi, nazungumza kwa habari ya karama.
Ndio. Amen. Yes. Amina. Ndio.
Umepewa karama na Mungu, umepewa baraka na Mungu.
Yes. Amina.
Adui anazinyemelea, anakutafutia wafalme, anakutafutia mke au mume ambaye ni kutoka kwa shetani, ili akuondolee.
Nyemelea. Shetani. Amina.
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo, napingua kwa jina la Yesu Kristo. Hautaibiwa.
Yes.
Wewe utamiliki ufalme.
Amina.
Wewe utamiliki kiti.
Utamiliki.
Wewe utamiliki baraka.
Baraka.
Wewe utamiliki utajiri.
Utajiri.
Ule utajiri Mungu aliyekuandalia.
Ndio.
Nasema hautaibiwa na wewe, hautaibiwa na shetani yoyote, hautaibiwa na adui yoyote.
Shetani. Yoyote.
Ukisimama imara, hakika baraka zitaambatana na wewe.
Ehe.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amen mbele za Bwana.
Amen.
Hakika baraka za Mungu zitaambatana na wewe ikiwa utaisikia sauti yangu na kuitii na kuyashika mafundisho yangu.
Amen. Yes. Yes. Amina.
Utabarikiwa mchana, utabarikiwa jioni, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa mashambani na utabarikiwa mjini.
Amina. Amen. Chini.
Halitapungua kapu lako, hautaishiwa chakula.
Amina. Napokea.
Wewe utakuwa ni mtu utakayependwa, wewe utakuwa ni mtu utakayefuatwa na watu, wewe utakuwa ni mtu mwenye kibali mbele za watu, wewe utakuwa ni mtu mwenye kukubalika.
Napokea. Yeah. Yeah. Napokea.
Hakuna atakaye kukataa, hakuna atakaye kureject.
Amen. Yeah.
Nasema utapokelewa kama mfalme, utapokelewa kama malkia popote unapoenda.
Amen. Amina. Yes.
Kibali cha kimungu kiambatane na wewe kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Hapa ninapotamka, kuna watu wanarudishiwa vibali vyao, kuna watu wanarudishiwa neema zao, kuna watu walishakataliwa, lakini Bwana anawaona, lakini Yesu anawasikia, lakini Mungu wa Israeli anajua kile alichokiandaa kwa ajili yako.
Yes. Amina. Yes. Amina. Ndio. Amina. Yes. Amina.
Pokea baraka za Bwana.
Napokea.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu kabisa.
Amen.
Yes.
Yes.
Tuendelee. Tuendelee msomaji.
Mstari wake wa 12 nitaendelea. Walakini katika siku zako sitafanya haya mkato kwa ajili ya Daudi baba yako nukta mkato.
Yes. Unaona kitu cha ajabu hiko?
Amen.
Yaani Sulemani ameshaharibu na anaadhibiwa na Mungu.
Amen. Amen.
Lakini Mungu anaipitisha ile adhabu, anasema sitaifanya juu yako wala kwako wewe, kwa sababu, angalia hii sababu, ni kwa sababu ya Daudi baba yako, yeye ambaye aliulinda moyo wake, inakufanya wewe hii adhabu isikuangukie.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Pameni.
Haleluya.
Pameni.
Kuna watu ni wakosefu na wanaendelea kupeta hapa mjini kwa sababu tu ya baraka kutoka kwa wazazi wao, kwa sababu ya maombi ya wazazi wao.
Ni kweli. Ameni.
Wazazi wao walikuwa wamenyoosha moyo kwa Mungu.
Amen.
Ile neema ya mzazi inamlinda mtoto, anapewa nafasi ya kipekee na Mungu, japokuwa ya kwamba mtoto amekosea.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo hapo ulipo, hatua unazozipitia, jinsi unavyomcha Mungu inaleta matokeo hata kwa watoto wako, sio kwa ajili yako pekee, ni kwa watoto wako pia.
Amen. Ameni. Kweli. Kweli. Sawa sawa.
Wewe endelea kupuyanga, lakini unaharibu maisha ya watoto wako.
Ameni. Ni kweli.
Unaweza ukajiona mwamba, lakini unawaharibia watoto wako.
Mwenyewe.
Sema amina.
Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, nakataa, nafuta kila laana za wazazi juu yangu, makosa yote walioyatenda wazazi wangu yasiniathiri kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, nakataa, nafuta kila laana za wazazi juu yangu, makosa yote walioyatenda wazazi wangu yasiniathiri kwa damu ya Yesu.
Najitakasa, najisafisha kwa hiyo damu takatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Najitakasa, najisafisha kwa hiyo damu, jina la
Kwa hiyo hapo tunaona principle moja ya Mungu ambapo anaweza kupitisha adhabu, badala ya kukuadhibu wewe direct akaadhibu watoto wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au akaponya watoto kwa sababu ya baraka ya ule uchamungu wa wazazi.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jinsi Daudi alivyokuwa mcha Mungu ilimsaidia Sulemani yasimkute ya kumkuta.
Yes. Amina.
Pamoja na kwamba yeye alijenga vimadhabahu, akajenga vihekalu.
Yes.
Wewe kuna watu mjini hapo unaona wanabarikiwa na wanafanya vituko, ukajaribu kuwaiga, hujui wazazi wao walitoa sadaka gani, hujui wazazi wao waliomba maombi gani, hujui walijitoa kiasi gani, na bado wana ulinzi wa kimungu.
Uh-huh. Gani? Yes.
Kuna neema inawafunika.
Amen. Amina.
Wewe ukiangalia kwenu hamna cha babu wala cha bibi, wote ni vigagula.
Amina.
Utatokea wapi?
Hapo.
Utaponea wapi?
Hapo hapo.
Kwenye uzao wote wachawi.
Hey. Umegonga hapo hapo.
Hapakuwepo na mcha Mungu.
Hey. Amina.
Wewe kuna familia na familia bwana.
Amina.
Kuna familia za hatari za vigagu.
Amen.
Wao wakikaa mchana wanaloga, usiku wanaloga.
Hey. Amina.
Vikao vya kifamilia uchawi mtupu.
Hey.
Utaponea wapi mjukuu?
Amina.
Mjukuu uko hatarini, omba sana.
Hey.
Omba sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utaomba au hauombi?
Tutaomba.
Usipoomba shauri yako, mimi ndio nimeshasema hivyo, ujumbe umefika.
Amen.
Na ukajiona wewe kazi yako ni kusinzia tu kwenye ibada, ujue kuna shida kubwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya Daudi baba yako sitakuadhibu.
Amina.
Lakini hebu endelea. Ile adhabu ikapita ikaenda kwa mjukuu.
Tarudi tena mstari wa 12.
Wajukuu wana taabu.
Amen.
Ehe.
Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako.
Ndio.
Nukta mkato.
Yes.
Nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako.
Nitaurarua ufalme utoke kwa mkono wa mwana wako.
Mwana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mwanao yeye atajua amepokea ufalme, hana hili wala lile, anashangaa mambo yanaharibika, kumbe uovu wa dingi.
Amina.
Amen.
Kuna vitu vingine unavipitia, wa kuwalaumu ni wazazi.
Yes. Amen.
Amen.
Amina.
Wao ndio walioharibu. Na kuna vingine wewe hapo unafanya vinaenda kuwatokea watoto wako.
Hey. Amina.
Kwa hiyo Sulemani yeye akapeta tu na ufalme pamoja na vurugu zake zote, neema kupitia kwa baba yake.
Hey. Amina.
Mke wa mume, mume wa mke mmoja, mke na mume mmoja.
Yes.
Lakini Sulemani akachafua ufalme wote.
Amina.
Alitakiwa warithishe watoto wake, ufalme uendelee, wawe watu wenye baraka, wawe watu wenye baraka. Lakini Mungu akamwambia ufalme nitaurarua, nitampa mtumishi wako. Kwa hiyo sasa ndani ya nyumba pakawa na mtoto wake, pakawa na mtumishi, yani kijakazi ndani ya nyumba, akajikuta ameukwaa ufalme kilaini.
Amina. Amen. Yes. Amen. Amina. Yes.
Makabila mengine yakamfuata mtoto wa Sulemani, na makabila mengine yakaamua kuambatana na yule dogo ambaye alikuwa ni mfanyakazi ndani ya nyumba.
Amina. Amen.
Akajikuta watu wanamfuata, bwana wewe utakuwa kiongozi wetu.
Amina.
Wewe umeshakaa sana nyumba ya mfalme, unajua mambo yote ya kifalme.
Yes.
Akajikuta amekuwa ufalme.
Amen.
Sema kuanzia leo baraka zangu hazitararuliwa, hazitapasuliwa, hazitagawanywa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo baraka zangu hazitalaluliwa, hazitapasuliwa, hazitagawanywa kwa jina la Yesu.
Natamka kwako yeyote aliyepanga kukuraruria ufalme ashindwe kwa jina la Mungu aliye hai.
Yes. Amen. Amen.
Kama ulipewa baraka, ulipewa neema ya kiutumishi, iendelee kwako na vizazi vyako vyote, iendelee kwako na watoto wako wapate kubarikiwa.
Yes. Amina. Ndio.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Ndio,
Yes.
tuendelee.
Amen. Mstari wa 13 nitaendelea. Lakini sitauondoa ufalme wote pia. Nukta mkato. Nitampa. Nitarudi tena.
Ehe.
Lakini sitauondoa ufalme wote pia. Nukta mkato. Nitampa mwana wako kabila moja.
Moja tu.
Mkato. Kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Yaani Daudi tu ndo anaendelea kuleta neema hapo hadi kwa mjukuu.
Amen.
Amen.
Angalau wabaki na kabila moja kwa kupitia Daudi.
Amen.
Kwa hiyo tunachoona kwamba moyo wako ukiweka thabiti mbele za Mungu, ukaendelea kumcha Mungu bila kutetereka, bila kuacha corruption ya aina yoyote kwenye moyo wako, ukaunganishwa na nguvu za giza, Na kunajisika na miungu mingine, vinyago visikusumbue.
Amen.
Yes.
Wewe simama na Mungu. Kuna neema itapita kwa watoto wako pamoja na wajukuu.
Amen. Amina. Amen.
Kwa yule mjukuu akajikuta angalau amebaki na kabila moja kwa kupitia neema ya babu yake Daudi.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema ee Bwana Yesu, moyo wangu hautavamiwa na vinyago na nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Hey Bwana Yesu, moyo wangu hautavamiwa na vinyago na nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi ya kutosha.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya kutosha.
Amina.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ipo baraka itatembea na wewe.
Ndio.
Iko baraka za kiukoo ambazo zitatoka kwa Daudi, zitaenda kwa Sulemani, zitaenda kwa mtoto wake naye Yeroboamu, naye atapokea hiyo baraka.
Ipo. Yes. Amina. Amen. Amina.
Mara nyingi sana huwa tunaomba kwa ajili ya kupangua laana za vizazi, lakini leo nataka tuombe juu ya baraka.
Yes. Amina. Leo. Yes.
Baraka za wazazi waliotangulia ziambatane na sisi, zivuke kwenye vizazi, ziende kwa wajukuu, zipite kwa watoto, zitembee kwenye familia.
Amen. Amina. Yes. Amina. Yes. Amina.
Hakuna wa kuchezea, hakuna wa kuharibu.
Hakuna. Hakuna. Yes.
Angalau na sisi tupate hapo neema ya kimungu kupitia baraka ambazo wazazi wetu walitumika kwa Bwana, kupitia uaminifu wa wazazi wetu.
Neema. Amina. Yes. Amina.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Hapo hapo ulipokaa, nyosha mikono yako juu.
Ndio. Yes.
Nyosha mikono yako juu.
Amen.
Nyosha mikono yako juu hapo hapo ulipokaa kwenye kiti.
Yes.
Hapo hapo ulipokaa kwenye kiti, zipo baraka za kimungu zinataka kupita kwako. Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, angalia watumishi wako wamenyoosha mikono, wanahitaji neema za kifamilia zipite juu yao, wanahitaji baraka za kiukoo zitembee juu yao. Kuna familia za watumishi hapa, kuna familia za wahubiri hapa, kuna familia za waimbaji walioimba gospel yako, kuna familia za wachungaji. Mungu uliye hai, ile neema ya uchungaji, ile neema na vipawa vya uchungaji vilivyotembea ndani ya familia, vilivyotembea, msaidia huyo tayari.
Yes.
Kuna kitu kinatembea na yule pale tayari. Wanatembea katika familia zetu. Kila uzao, kila neema ya kimungu ambayo imepita kwa wazazi, zile baraka za generational blessings, zile baraka za kifamilia, baraka za vizazi, Bwana ziachilie juu yetu, Bwana zimimine juu yetu. Wewe fumba macho hapo ulipo, acha Mungu akuhudumie. Acha kushangaa watu wengine, acha kushangaa watu wengine. Anayeguswa mnamleta mbele. Jesus. Yes. Neema ya uzao ya kifamilia, kila mauharibifu ambayo yamepitishwa vizazi na vizazi, ninakata huo mnyororo sasa. Ninaharibu minyororo ya laana na adhabu za wazazi wetu. Naharibu hiyo minyororo kwa jina la Yesu. Natamka kuanzia leo, baraka yoyote ambayo imetembea kwa wazazi, imetembea kwenye generation zilizotangulia, ipenye sasa hivi. Pita, tembea katikati yetu, penya katikati yetu. Neema, neema ya kimungu, neema ya kimungu, neema ya kimungu. Ninatamka ile neema ya kimungu na kila aina ya mikataba ya ndoa za wake wengi ndani ya familia inayofanya ndani ya familia zetu, watu wanaolewa, watu wanaoana wenyewe kwa wenyewe, watu wanaingia kwenye ndoa za uharibifu. Na kataa, na vunja, na haribu huo mnyororo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mnyororo wa ndoa za mitala, I break it in the name of Jesus. I break it in the name of Jesus. Ndoa za kipepo, za kichawi, za kimila ambazo zimeleta urithi usiofaa, urithi usiostahili. Familia zetu, wazazi wetu waliingia ndoa na wake wa kikabila, wake wa kifalme, wake wa kichawi. Na kata mnyororo wa uchawi ndani ya ukoo. Huo mnyororo unakatika.
Huo mnyororo unaharibiwa. Hiyo laana inaondoka. Kwa nini kila unayekutana naye anakuwa ni mtu wa madhabahu, anakuwa ni mtu asiyependa Mungu, anakuwa ni mtu wa kinyume na wewe, hataki maombi, hataki neema ya kimungu? Natamka kuanzia sasa, moto ukawake, moto ukawake. Moyo, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Washa moto. Yes. Waliokuchezea moyo wako, waliokuchezea mwili wako, natamka kuanzia leo, wewe wanaokufuata, wale wanaokufuata wote, wote ni wa kipagani. Kuanzia sasa napindua, napindua hiyo laana, napindua huo mkataba, napindua huo mkataba, napindua huo mkataba, napindua hilo unganiko, hilo unganiko uliunganishwa na madhabahu za kuzimu.
Yes. Jina la Yesu. Yeah. Ndio.
Ndio maana wanakuwinda, walisha kuseti, walisha kutafuta, wanajua jinsi ya kukuletea watu wao.
Yes. Jesus. Yes.
Nafuta na kufunika kwa damu ya mwanakondoo, na kufunika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikufunike sasa. Damu ya Yesu ikufunike sasa. Hautaunganishwa tena na ndoa chafu, ndoa chafu. Hautakunywa. Yes, moto unawaka, moto unatembea. Oh, mwili wako umegeuzwa kuwa ni madhabahu za matambiko ya miungu. Yeyote anayekuja anatambika hapo. Yeyote anayekuja anaingia hapo. Napangua na kuharibu, nafyatua, nafyatua. We! Kila mkataba waliokuwekea, kila uharibifu waliokutamkia, navunja, napasua, na haribu. Navunja, napasua, na haribu mamlaka za kishetani, pepo. We! Miungu hiyo inalipuka, inalipuka. Waliokuwekea mkataba, waliokuwekea, mlete huyo, mlete huyo. Waliokuwekea mkataba huo unalipuka, huo unaungua, huo unaungua. Mwachieni binti huyo, mwachieni binti huyo, mwachieni binti huyo, mwachieni sasa hivi, mwachieni sasa hivi. Joka, manyoka, mikataba ya manyoka, fyatuka, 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 haribika, fyatuka, haribika sasa. Power, moto unatembea. Moto unatembea. Manyoka yaliyoingia mkataba na wewe, ninapasua na kuharibu, napasua na kuharibu. Hey! Hey! Ndio, moto unawaka, moto unatembea, moto. Wewe nyoka, hamtaki aolewe, mmeshaanza kuleta upinzani. Nasema mwezi huu wa 12 lazima jambo litokee. Hamtaweza kuzuia tena, hamtaweza kuzuia tena. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Naachia moto sasa, naachia moto sasa, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto. Natangaza ndoa, ndoa, ndoa. Waliochezea ndoa, kwa nini? Simamishe huyu, simamishe. Waliokuchezea wakaharibu kibali cha ndoa, sasa hivi Bwana anakurekebisha, anakurudishia. Ehe. Hamna kuzuia. Mikono yake mwache hapo hapo. Mikono yake, mikono yake ninafungua kazi, uchumi uliokamatwa, uchumi ulioibiwa. Wanakuja wanakimbia, wanakuja wanachomoka. Sasa hivi Bwana Yesu Kristo ingilia kati. Bwana wa majeshi ingilia kati. Fungua mlango, fungua mlango mkubwa, fungua mlango mkubwa kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya ndoa. Ninaufungua, ninaufungua, ninaufungua sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Kile kibali na zile pete za ajabu zinachomoka. Kibali cha Mungu kinarudishwa sasa. Kibali cha Bwana kinarejeshwa sasa. Yeah. Yeah. Nasema mwachieni. Nasema mwachieni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyoka, tunaona nyoka linatembea ndani ya mwili, linafanya agano, lililofanya agano. Haya, toka, toka, toka. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Toka, toka, toka. Na kuamuru mwachie. Achia sasa hivi kibali chake. Kibali cha uchumi, kibali cha ndoa. Na binti yake mfungue. Na binti yake mfungue kwenye ule mnyororo. Mfungue kwenye ule mnyororo sasa hivi. Ni saa hii. Ni saa hii. Ni saa hii.
Muinue sasa, muinue sasa. Ni wakati wa kufunguliwa kwake. Ile uzito, kuna uzito wa kipepo wamekuwekea, sasa ninaupasua. Chomoka mumwachie, chomoka mumwachie, chomoka muende, chomoka muende kwa kelele na kishindo. Nimekuamuru rudi, rudi ulipotoka, rudi ulipotoka, rudi ulipotoka, rudi ulipotoka. Anafunguliwa, anafunguliwa. Yes, sasa saa miaka inaenda tu, siku zinasogea tu, hamtaki chochote kifanyike, hamtaki, mpeleke kule mbele. Power. Yes. Hamna, hamtamchezea tena. Natamka ni saa yake ya kufunguliwa. Kibali cha kufunguliwa kimeachiliwa. Kibali cha kufunguliwa kimeachiliwa. Moto, achieni mikono hii kwa jina la Yesu. Achieni mikono hii sasa hivi. Power inapita. Moto unatembea. Moto unatembea. Moto unatembea. Mauti haipo. Uharibifu haupo. Mashambulizi yote ninayafuta. Ninayafuta kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Yes. Yes. My Lord, my God. Waliokufunga natamka leo wakuachie kwa jina la Yesu. Hebu simama juu hapo ulipo, halafu inua mikono yako, Yesu akutetee. Inua mikono yako mbele za Bwana sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kuna jambo linaenda kufanyika, kuna jambo linaenda kutokea sasa. Wale waliofunga ndoa na wewe katika ulimwengu wa roho ninatenganisha sasa. Wale waliofunga ndoa na wewe ukadhani umeolewa na mume mmoja, kumbe una waume wengi katika ulimwengu wa roho, ninatenganisha kwa jina la Yesu. Inua mikono. Natenganisha kwa jina la Yesu. Natoa divorce kwa ajili ya hivyo viumbe, natoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono yako. Jesus. Yeah. Sasa ni wakati wake wa kuolewa. Ninatamka ndoa sasa. Ule upinzani wa ndoa sasa hivi, mlete, mlete. Kuna kitu kinapanguliwa. Kuna kitu kinapanguliwa. Kuna kitu kinapanguliwa. Nafungua ndoa yake. Nafungua kibali cha ndoa. Nafungua kibali cha ndoa sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, mlete huyo. Mlete huyo tayari. Kibali cha ndoa kimeachiliwa. Mapambano kwenye ndoa za watu yanaendelea. Mapambano kwenye ndoa za watu yanaendelea. Sasa hivi fungua. Fungua. Unataka nini? Unataka kitu gani? Unataka nini kwake? Mwachie. Mwachie. Fungua ndoa. Fungua ndoa. Popote ulipo unayefuatilia, eneo la ndoa lifunguke kwako. Lifunguke kwako sasa hivi. Yes. Mwache afunguliwe. Moto unawaka, moto unawaka. Moto unawaka. Yeyote, viumbe wote waliofunga ndoa na wewe katika ulimwengu wa roho, sasa hivi ninabatilisha, naita damu ya Yesu. Ile sauti ya damu ya Yesu inaenda kusema, ile sauti ya damu ya Yesu inaenda kutamka, ile sauti ya damu ya Yesu inaenda kusema sasa, funguka. Yeah. Wewe unataka nini kwake huyu? Unataka nini kwake huyu? Nani alikutuma humu? Nani alikuagiza humu? Kwa nini umemtesa? Kwa nini umemsumbua? Ni saa ya kufunguliwa. Hebu sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, kila maungano, kila ndoa za kipepo katika ulimwengu wa roho, kuanzia saa hii najitenganisha, najitenganisha kwa jina la Yesu. Haya, jitenganishe, jitenganishe kila muungano, maagano yoyote ambayo uliunganishwa katika ulimwengu wa roho, jitenganishe sasa. Tamka mahali ulipo, tamka mahali ulipo, agano la aina yoyote, every evil covenant, every evil covenant, najitenganisha sasa, najitenganisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jitenganishe, hebu jitenge leo kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka.
Ma inaachia, yanaachia, yanaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, inua mikono yako.